Kwanza kabisa mimi bodaboda, mimi kuna siku mtakuja kusikia Baba Levo ni mwenyekiti wa bodaboda Tanzania. Mimi kwa sababu mimi napenda sana pikipiki. Napenda pikipiki kwa sababu sisi watu wa kubeti, nataka niwapeni tu siri. Sisi watu wa kubeti, gari haina thamani kwetu. Sisi watu wa kubeti. Yaani ukinunua gari leo milioni 100, kesho ukiwa hauna hela ya kubeti, mtu akaja na milioni 80, yaani utashika meno ndio jamani. Hii nikichukua 80 nikasukuma Yanga anashinda. Sina dabo hii, nanunua gari nyingine. Sasa wakose penalti wakina Aziz Ki ndo gari imeondoka. Si kama unaelewa. Na ni kweli kwamba tunarudisha kwa jamii na kupitia King D amenunua tiketi. Sikia hii, King D amenunua tiketi 100 kwa ajili ya kwenda kwenye Wana Show itakafanyika tarehe 20 Mlimani City. Ni siku, ni muda wa bodaboda na wao kwenda Mlimani City kukaa VIP kucheka tarehe 20. Tiketi 100 za VIP. VIP sisi tunauza 50,000. Tiketi 100 na maana ni milioni 5 imetoka kwa ajili ya kuhakikisha bodaboda 100 wanaenda kwenda kuangalia Wana Show, na tutawafikishia. Tuko na vijana na nitawaomba waandishi wa habari wakati tunaenda kuzigawa tiketi kwa bodaboda, muwe mashuhuda ili muone furaha ya bodaboda siku hiyo, naye akavaa kashati kake. Maki bodaboda hata vaaje, yani ukimwangalia ukakaza macho vizuri unajua ni boda huyo. Unajua, so bodaboda 100 wamepewa ofa na King D kwa ajili ya kuja Mlimani City tarehe 20 kwenda kushuhudia show kubwa ambayo inaongozwa na TX Dula, Chadi Talent, Azaboy pamoja na mtumishi Obama pamoja na marafiki zao ambao wanawasupport watakuwa pale kwa ajili ya kuchekesha. Watakaa VIP, sio regular, VIP kutoka kwa tajiri. So hivi ni vitu ambavyo tunarudisha kwa umma. Kwa hiyo watu wakae tayari. Show ni Ijumaa hii tarehe 20 na tutatangaza tunaanza na kijiwe gani na challenge itakuwa ni nini. Challenge itakuwa ni tukukute umefunga kifaa chenye logo ya King D kwenye pikipiki yako. Tukikuta tu kama una kifaa hicho, tunakupa tiketi ya shilingi 50,000, alafu tunakuwekea na mafuta ya shilingi 5,000 ya kukutoa nyumbani kwenda kwenye show na kutoka kwenye show kurudi nyumbani. That enough. Hiyo ndio kazi ambayo inafanywa na King D pekee.